Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba Urusi inapaswa kulazimishwa kuingia katika mazungumzo ya amani kama alivyoshutumu Iran na Korea Kaskazini wanaoshiriki katika vita hivyo kuisaidia Urusi kuipiga nchi yake ya Ukraine. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, amehutubia katika kikao maalum cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kilichohudhuriwa pia na wawakilishi wa Urusi, ambapo alielezea kwamba Moscow sio ya kweli katika wito wake wa mazungumzo na hivyo inapaswa kuelezwa ukweli, inapaswa kupelekwa kwenye mazungumzo. Hata hivyo, rais wa Urusi Vladimir Putin mara kadhaa amekuwa akieleza kwamba Urusi ipo tayari kwa ajili ya kuketi na kufanya mazungumzo juu ya vita hivyo kati yake na Ukraine. Bwana Zelensky anasema, tunajua baadhi ya watu duniani wanataka kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin. Zelensky alisema, ili pengine kusikia kutoka kwake kwamba amekasirishwa kwa sababu tunatumia haki yetu ya kutetea watu wetu. Zelensky akiwa amevalia vazi la kijeshi lenye alama ya biashara aliita maoni kama hayo ni ya wenda wazimu, akimaanisha kwamba maoni ya Urusi ya kutaka mazungumzo, lakini mazungumzo ambayo yatamruhusu Bwana Putin na serikali yake kuchukua maeneo ya Ukraine hasa katika mkoa wa Donbas ambao upo mashariki mwa taifa hilo. Anasema Urusi inaweza tu kulazimishwa kuingia katika mazungumzo ya amani na hilo ndilo hasa linalohitajika kuilazimisha Urusi kuingia katika amani, alisema Bwana Volodymyr Zelensky. Zelensky pia alikosoa Iran na Korea Kaskazini ambazo zimekuwa zikishutumiwa vikali na ujasusi wa Magharibi kwa kusambaza silaha kwa Urusi, huku Iran hivi karibuni ikisemekana kutuma makombora ya masafa mafupi. Urusi haina sababu halali, hakuna hata kidogo, ya kuifanya Iran na Korea Kaskazini kuwa washirika wa ukweli katika vita vyake vya uhalifu huko Uropa, na silaha zao zinatuua na kuua wa Ukraine, Zelensky alisema. Zelensky pia katika siku ya Alhamisi ataelekea Washington kukutana na Rais Joe Biden katika ikulu ya White House, ambapo kiongozi huyo wa Ukraine anatarajiwa kumweleza Biden kile alichoeleza kuwa ni mpango wa ushindi kabla ya uchaguzi wa Marekani, ambapo mgombea wa urais wa chama cha Republican Donald Trump ametilia shaka kuendelea kuunga mkono Marekani kwa Ukraine. Hata hivyo, atawasilisha mpango huo kwa rais huyo wa Marekani wakati huu, na anasema kwamba huo ni mpango wa ushindi ambao Zelensky atawasilisha kwa Bwana Biden. Utajumuisha uwezo wa kushambulia wa masafa marefu na silaha zingine zilizotafutwa kwa muda mrefu na Kiev, na utatumika kama msingi wa mazungumzo yoyote ya baadaye na Urusi, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari kabla ya safari yake ya wiki iliyopita. Zelensky amekuwa akigusia mara kwa mara maandalizi ya mpango huo, lakini hajaeleza hadharani aliyomo, akisema tu kwamba ina masharti yanayokubalika kwa Ukraine kufanya mazungumzo na Urusi baada ya vita vya miaka miwili na unusu kufuatia uvamizi wa Urusi wa Moscow, anasema Zelensky. Hata hivyo, Bwana Volodymyr Zelensky ameendelea kusema kwamba atawasilisha mpango huo kwa Biden siku ya leo ya Alhamisi na makamu wa rais na mgombea wa urais Kamala Harris, na alisema pia anapanga kukutana na mpinzani wa Harris katika uchaguzi wa Novemba, rais wa zamani Donald Trump. Ingawa bado hamwamini Trump kama mtu mwenye uwezo wa kumsaidia, aliwahi kunukuliwa na vyombo vya habari hadharani akisema kwamba Trump hawezi akamaliza vita hivyo, zaidi ataongeza mzozo huo. Alisema kusita kwa Marekani kufika sasa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za magharibi kushambulia ndani kabisa ya Urusi kunatokana na hofu ya kuongezeka kutoka Moscow, taifa kubwa la kinyuklia duniani. Ukraine imelazimika kutumia uwezo wake kufanya mgomo ndani ya ardhi ya Urusi. Kufuatia shambulizi kubwa la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine, mamlaka ya Urusi siku ya Jumamosi ilifunga kwa muda kipande cha kilomita 100 sawa na maili 62 cha barabara kuu na kuwahamisha abiria kutoka katika kituo cha gari moshi baada ya moto huo kusababisha mlipuko kadhaa karibu na mji wa Toropets huko Tver nchini Urusi, mkoa ulio karibu kilomita 380 sawa na maili 240 kaskazini magharibi mwa Moscow na kilomita 500 sawa na maili 300 kutoka mpaka wa Kiukraine. Hata hivyo, Urusi wakati huu bado inaendelea na mashambulizi yake katika ardhi ya Ukraine, Huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiendelea kuomba misaada katika mataifa ya Magharibi, akiona kwamba ni wakati sahihi wa kufanya mazungumzo ikiwezekana na rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin, huku akiyaomba mataifa ya ulimwengu yamshinikize Rais Putin kukaa mezani na kufanya mazungumzo, aache kuishambulia Ukraine na wa Ukraine waishi kwa amani kama wanavyoishi wananchi wengine katika mataifa mengine ya ulimwengu. Volodymyr Zelensky anaamini ikiwa atapata msaada wa kijeshi pia inaweza ikawa ni sababu ya Urusi kutaka kukaa chini na Ukraine kufanya mazungumzo na kuacha ardhi yake. Hata hivyo, na Urusi inaamini kwamba ina majeshi ya kutosha, ina idadi kubwa ya wanajeshi na idadi kubwa ya silaha za kisasa, na hivyo ikiamini kwamba Ukraine itanyosha mikono yenyewe juu kuyaachia maeneo ambayo tayari yako katika mikono yao, hasa katika maeneo manne ya Zaporizhia, Donetsk, Luhansk na maeneo mengine ya Bakhmut, lakini pia na maeneo katika mengine ya ukanda wa Donbas ambayo wakati huu wanaendelea kuyapigania. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Tulikuwa tukitazama kauli ya Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ambapo jana Jumanne alizungumza juu ya namna ambavyo vita kati ya Ukraine na Urusi inaweza ikaisha, huku akiwaambia mataifa kwamba ni wakati sahihi wa kumweka chini Vladimir Putin kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo ili tu amalize vita hivyo na aachane na vita hivyo kabisa ikiwezekana, ili tu watu waishi kwa amani. Basi nawe unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia unaweza ukasubscribe chaneli hii, utakuwa wa kwanza kupata habari hizi pale tu tunapokuwekea katika chaneli yetu ya The World News. Naitwa Adam Hussein.